Hukumu hiyo ya kunyongwa hadi kufa kwa Hamis aliyekuwa meya wa Kinondoni kisha Ubungo, Boniface Jacob anaeleza kile alichozungumza na Hamisi wakiwa gerezani wiki kadhaa zilizopita. Meya Jacob Boniai ambaye ni mwenyekiti wa kanda wa Pwani wa Chadema anatupitisha kwenye kisa cha ukweli cha kifo cha Naomi ambacho ndugu Hamis Luogo alimhadithia Boniai wakiwa gereza la Segerea, Dar es Salaam. Boniai anasema, nimeishi naye selo moja Segerea. Kwa mazungumzo yake hajaonewa wala kusingiziwa, ila jambo lake lina mafundisho mengi sana kuhusu mahusiano na ndoa. Moja, somo la kwanza, Hamisi alipendana sana na Naomi. Pili, Hamisi ni Mwislamu na Mmakonde wa Mtwara, lakini alibadili dini na kuwa Mkristo. Tatu, Hamisi alikuwa na mgogoro na mke wake swala la kurudi nyumbani. Nne, mwanaume ndio alikuwa anachelewa kurudi nyumbani saa 9, saa 10 au alfajiri ya saa 11 ndio anaingia nyumbani akiwa amelewa chakari. Tano, mwanamke akapambana akashindwa kumbadili Hamisi hiyo tabia. Sita, mwanamke na yeye akaanza kukesha usiku nje kama Hamisi naye kurudi nyumbani kwa muda wowote. Saba, siku ya tukio ni Hamisi alikuwa ndani na mwanamke ndiyo alikuwa amechelewa kurudi nyumbani saa 10 za usiku. Nane, Hamisi wakati anaofungua mlango alimhoji mke wake kuwa ametoka wapi usiku ule au ametoka kufanya umalaya. Tisa, mwanamke alimjibu mumewe kuwa kama Hamisi anaweza na yeye atoke akatafute mabwana pia. 10, wakati wote huu walikuwa kibarazani hawajaingia ndani bado. Hamisi alirusha kibao ambacho hakikumpata mwanamke, ila mwanamke katika kukwepa akarudi nyuma na kudondoka katika ngazi akapasuka kichwani na damu zikamwagika sana, hasa mtu akiwa amelewa, huku Hamis akishindwa kumpa msaada mpaka anakata roho. Hapo sasa Hamis anaanza kufanya kazi ya shetani kujiokoa na kesi. Hamis akiwa Segerea ameandika kitabu kuhusu tukio lake la mauaji ya mke wake na anatamani kila mwanaume akisome kitabu hicho. Hamisi baada ya mke
Cha kwanza, Hamisi aliwaza kuchimba shimo kumfukia, akagundua itakuja kujulikana, ndiyo akapata wazo la kumteketeza kwa moto ili kukwepa ushahidi. Kwa maelezo yake, chini alipanga pochi za mke wake ili akiwa anaungua isisikike harufu ya nyama bali plastiki, na juu akapanga viatu vya mke wake pamoja na nguo chache, kisha akamzungushia mkaa. Kwa Hamisi pana fensi na eneo kubwa kiasi cha majirani hawakugundua chanzo cha moto, ila waliona moshi na harufu ya plastiki. Bodaboda alitumwa gunia za mkaa kama 4 na zote alikuwa anashushia nje ya geti, kisha Hamisi anaziingiza mwenyewe ndani. Hamisi alifanikiwa kumteketeza mke wake kwa moto, na kwa simulizi yake sehemu za mwisho kuungua mke wake zilizomsumbua ni matiti na sehemu za siri. Akaongeza sana mkaa hadi kufanikiwa kumalizana nazo. Katika kuondoa ushahidi, sasa Hamisi akakusanya majivu na udongo mweusi ulioungua na moto pale alipomchoma mke wake, kisha akapaki katika viroba. Kisha akasafirisha mabaki ya majivu na udongo, akaenda akatupa shambani kwake Kibiti katika mto. Majivu ya udongo vikaondoka na maji, yeye akabaki akarudi nyumbani. Baada ya usafi, akaenda polisi Kigamboni kuripoti mke wake amepotea na kwamba hajarudi tangu jana alipotoka kwenda matembezini. Jeshi la polisi na Hamisi wakaanza kushirikiana kumtafuta Naomi. Hamisi akatangaza dau la milioni 5 kwa mtu yoyote atakayekuwa amemuona mke wake. Hamisi akabandika picha za mke wake Kigamboni yote na posta upande wa feri. Zikaenea kama Naomi vile anagombea, kumbe anatafutwa. Hamisi mwenye akili VC Hamisi wa Police Smart. Bado naendelea na mkasa huu. Pamoja na Hamisi kufanikiwa kwa wiki kadhaa kuwaadaa ulimwengu kuwa mke wake ametoroka nyumbani kwake Kigamboni, na dunia ikashuhudia Hamisi akionyesha jitihada zote kama mume na baba wa watoto wa Naomi kumtafuta na kujua halipo Naomi. Kwanza kwa kutangaza dau nono Pili, kwa kuchapisha na kubandika picha za Naomi Kigamboni nzima na posta. Kwa kwenda kwa waganga kumtafuta Naomi kwa kushirikiana na ndugu wa Naomi. Yupo mtu mmoja kachero wa polisi ambaye yeye alimtilia shaka Hamisi na kuhoji kila hatua ya Hamisi anayokanyaga. Machoni kwa kachero wa polisi Kigamboni kulikuwa na mashaka katika uso wa Hamisi, ambapo polisi wengine, majirani na ndugu hawakuona hayo mashaka kwa Hamisi. Kachero yule polisi wa pale Kigamboni aliyepewa jarada la Hamisi alienda mbali kwenda kuchunguza namba ya simu ya mkononi ya Naomi. Namba ya Naomi inaonyesha mara ya mwisho ilizimwa posta upande wa pili wa Kigamboni, lakini ilizimwa siku moja baada ya Naomi kutoweka kama anavyosema mme wake Hamisi. Kachero anahoji, mbona siku ambayo Hamisi anasema mke wake aliondoka na hakurudi nyumbani, namba inaonyesha Naomi alikuwa nyumbani usiku wa saa 10, kisha simu yake Naomi ikazimwa ikaja kuwaka kesho yake upande wa posta. Naomi. Namba ya Naomi inaonyesha mara ya mwisho ilizimwa posta upande wa pili wa Kigamboni, lakini ilizimwa siku moja baada ya Naomi kutoweka kama anavyosema mme wake Hamisi. Kachero anahoji, mbona siku ambayo Hamisi anasema mke wake aliondoka na hakurudi nyumbani, namba inaonyesha Naomi alikuwa nyumbani usiku wa saa 10, kisha simu yake Naomi ikazimwa ikaja kuwaka kesho yake upande wa posta. Swali la Kachero likawa, kama Hamisi anasema alikuwa nyumbani usiku huo, kwa nini asijue mke wake alikuwa hapo hapo usiku huo? Ila Kachero akakosa mtu wa kumsaidia hayo magazi juto. Akapata polisi mwenzie ambaye alisema, huyu akila rungu vizuri atasema. Hamisi akaenda katika kitengo cha rungu. Kwa mwonekano wa Hamisi ni mtu wa mazoezi, mwenye kifua kipana, mikono mikakamavu, misuli mingi na mfupi aliyejishindilia kidogo. Hamisi anasema alikula rungu ambazo anaamini hakuna binadamu mwingine aishawahi kupigwa rungu kama yeye, lakini alivumilia.